Shukran sana kwa kuchagua taarifa zetu. Mimi ni Kamchemenza, anayenisaidia kupeperusha taarifa hizi kwa lugha ya ishara ni Lensa Odingo. Karibu twende nalo hadi tamati. Moja kwa moja ni kwamba bingwa wa mbio za marathoni za Boston mwaka 2021 Benson Kipruto na bingwa mtetezi Ruth Chepngetich walionyesha umahiri mkubwa na kushinda mbio za marathoni za Chicago. Kipruto aliandikisha muda wa saa 2 dakika 4 na sekunde 24 na kunyakua taji ya wanaume mbele ya bingwa mtetezi Mwethiopia Seifu Tura, huku mwenzake John Korir akimaliza watatu. Katika kitengo cha wanawake, Ruth Chepngetich alihifadhi taji yake ya wanawake baada ya kuandikisha muda wa saa 2 dakika 14 na sekunde 18. Marekani Emily Sisson alikuwa wa pili huku Mkenya Vivian Kiplagat akiridhika na nafasi ya tatu. Mwanahabari wetu wa taarifa za michezo Daniel Mwendwa anatufungulia taarifa zetu jioni hii ya leo na taarifa hiyo.
What a sight that must be for any marathon runner once you see that tape, knowing that victory is yours. Well, look at that, just looks as relaxed now as what he did at the start. Incredible from this fella, absolutely incredible. There's our winner. He's almost there, 50 metres to go. And there is the victory for the 31-year-old Kenyan Benson Kipruto, who has won this year's Bank of America Chicago Marathon. Where's that clock? We need to see whether she's broken the world record here or not. Last year's winner has done it again. That's conclusive. It was so from a good couple of hours ago as to who was going to win. What we didn't know as to what kind of time she would get. There's the ribbon. There's our winner. And we need to know as to whether she has a new world record or not here.
I think she just missed it, unfortunately.
Well, we have to say maximum effort to her.
I'm so happy for today's race and two things, the winning and a personal best. So I'm so happy.
Haya, heko kwao kwa kuiweka ramani ya Kenya pale juu.